Serikali itunge sheria kali, ipeleke mswada wa sheria kuhusu ndoa mule bungeni, watunge sheria kali za watu wanaoana. Hichi ndicho kinachopelekea hata hizi mimba za utoto.
Kazi zetu ni kutetea haki za wanawake, haki za wasichana, haki za wanaume pamoja na vijana, bila kuwasahau walemavu, wazee na makundi mengine yaliyoko kwenye jamii yetu, lakini kama wamewekwa pembezoni. Kazi yetu ni kuhakikisha sauti zao zinasikika na sera zinaakisi mahitaji halisi yaliyoko katika jamii. Makao yetu makuu ni Dar es Salaam. Tumekuja kata ya Heru Ushingo tangu mwezi wa 4. Tunatekeleza mradi wa Ujana Wangu Nguvu Yangu kwa kushirikiana na UNFPA. Nataka kujua katika kijiji cha Heru Ushingo ambacho pia ndio kimebeba jina la kata ya Heru Ushingo, mmewahi kusikia mradi wa Ujana Wangu Nguvu Yangu? Mmewahi kuusikia? Hamjausikia kabisa? Bado. Mradi ulikuwa unatekelezwa na UNFPA, lakini kwa sasa TGNP kwa kushirikiana na UNFPA tumefika kata ya Heru Ushingo. Tayari tumeshafungua kituo cha taarifa na maarifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakazi wa Heru Ushingo wana sehemu salama ya kuzungumzia kero zao, kujadili masuala yanayowahusu na kutafuta masuluhisho kwa pamoja kwa kushirikiana na uongozi, lakini yale yaliyo juu ya uongozi wa kata kujua tunayapeleka wapi ili tuweze kupata majibu kwa pamoja.
Kwa mwaka huu tu wa 2021 na 22 tuna watoto wengi ambao wamesitisha masomo kwa sababu ya mimba, na kuna walio bado na mimba, lakini wapo wengine tayari wamekwisha kujifungua. Kwa hiyo hilo limetugusa jamii. Ni kweli kabisa mimba za utotoni zipo kwenye kata hii au kijiji hiki.
Haya dadangu, yapo, sio uongo, na ushahidi upo kabisa. Yapo na wanawake hapa hawa ukiwaona hivi ni wazuri na ni wapole, lakini ndani ni siri kubwa, tunanyanyasika kweli kweli. Kwa hiyo tuombe kusema, kwa nini mnayepeleka sauti hivi irekodiwe vizuri, ipelekwe bungeni. Bungeni kadhaa itutungie mswada, ituangalie kwa jicho la mbali kabisa kwamba wanaume nchi nzima tunanyanyasika. Ukijaribu kufuatilia tathmini ya vifo vya wanaume vinasababishwa na wanawake. Kwa nini wao wasivione kwamba wanawake wanaume tunanyanyasika?
Toka mwaka 2020 ninaishi na watoto watatu. Aliniachia mtoto wa kwanza na miaka 8, sasa hivi ana 10. Mtoto wa pili alikuwa na miaka 5, sasa hivi ana 7. Mtoto wa tatu alikuwa na miaka 2, sasa hivi anayo 4. Hilo pepo liliondoka. Sasa mimi siku moja nikakutana na mzee mmoja mstaarabu pale Kasulu mjini. Akasema, bwana, ustawi wa jamii wapo, huwa wanashughulikia na kufuatilia masuala hayo. Wewe kwa nini ukae usiende kushtaki? Mimi nilienda pale ustawi, mwanaume wa kwanza pale, nikaenda kushtaki. Lakini wale watu wa ile meza ya ustawi wa jamii pale walikuwa watu kama 10 mule ofisini, jinsia ya ke na ya me. Yale masuala walisema sisi bwana, walitusikiliza, baadaye wakamuita yule mama. Yule mama akawa amekuja, walipotusikiliza yule mama akasema, mimi kilichonizuia kurudi kwenye ndoa yangu ni baba mzazi. Baba yake mzazi alipopigiwa simu na watu wa ustawi akasema, mimi hiyo ndoa simo. Sasa mimi nikawa najiuliza kwanza pale ustawi, nikauliza serikali inafanya kazi gani? Mbona wababa tukitelekeza familia huwa tunapigwa fimbo ya kutoa fedha, lakini mwisho wa siku kama umekosa fedha unaingia hadi jela. Mimi nikatamani yule mama angekamatwa na serikali akawekwa jela, kwani niliona ni msalaba leo niachia mkubwa, sijawahi kuona. Ili tusiendelee kuitana Wasimbe, ningeshauri tu mapendekezo yangu, serikali itunge sheria kali, ipeleke mswada wa sheria kuhusu ndoa mule bungeni, watunge sheria kali Za watu wanaoana. Hichi ndicho kinachopelekea hata hizi mimba za utoto. Mfano mimi nina watoto wa kike wawili na mtoto wa kiume mmoja. Unahisi nani anaweza kumshauri kujizuia na masuala ya kutiwa mimba?
Kweli wanawake wapo, wanawake sugu.
Wako wanawake sugu katika maeneo gani?
Wapo kwa hapa kijijini, Heru Bushingo. Mimi sio mzaliwa wa hapa, lakini nilipofika hapa Heru Bushingo ni wengi ambaye nimeona. Yaani yawezekana mama ama mwanamke au mwanamke akiwa na mali zake, yule baba hana sauti kwa ile mali ya mke wake. Hasa ile ambaye hana sauti kwa ile mali ya mke wake, na dharau inakuja hapo hapo. Inafika stage mpaka yule mwanamume anaenda mbele ya mwanamke, mke wangu naomba hela kadhaa niende nikaangalie mpira ama niende kujiburudisha na wanaume wenzangu. Hiyo ni dharau kwa mwanaume. Hasa kishashauriwa akaenda kuoa mke mwingine pembeni, akimleta tu yule bi mdogo anamuonyesha matendo mazuri, yule mwanamke anaanza kubadilika. Akishabadilika yule baba naye anasema ah, yule mke wangu sasa amebadilika, aka kabi mdogo sina katupa tu. Na huku mmeshazaa naye.
Juzi mkutano uliopita hapa tukiwa na OCS, kuna maelekezo tuliyatoa hasa kwa wale ambao wanauza vileo, pombe, wenye baa. Tulisema kwamba kuna tutenge muda, tuliwaambia kwamba kuanzia saa 9 kamili hadi saa 4 wale wenye baa wafungue baa zao, na ikifika saa 4 wao wamefunga na asionekane mwananchi yoyote akizurura kijijini. Lakini juzi Jumanne tukiwa na wageni, nikiwa na wageni wetu hapa, tumezunguka tukafika sehemu tukakuta saa 4, muda wa saa 4 vijana wazee wako vilabuni wanakunywa pombe na wameshalewa kabisa. Sasa huyu kijana ambaye sio kwamba hana wazazi, ana wazazi, toka asubuhi yupo kilabuni, tunatengeneza jamii ya namna gani? Ni pamoja na watu wote wenye kumbi za video, tulishatoa maelekezo asiingie mtoto chini ya umri wa miaka 18. Lakini bado kuna hao bado wanawapokea watoto wadogo wanaingia kuangalia, wanaingia kwenye kumbi za video. Ni hatari kwa watoto. Angalieni zile CD wanazoziweka, zile picha zinazowekwa hazina hata maadili kwa hao watoto. Kwa hiyo watu wazima sawa, nendeni tu kwa muda ambao ni sahihi, lakini kwa watoto wadogo tafadhali, mtendaji wa kijiji na kamati yako fuatilia swala hilo, lakini na mimi nitakuwa nyuma. Nakumbuka.